Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ba'd. Tunaendelea na somo letu la malengo. Nipatie. Tulisita wapi? Tulisita wapi? Na?
Yale malengo aliyosema.
Haya, andika angalizo. Angalizo mmesahau, si ni kile kiboksi tu umeshamaliza. Haya, andika usipokuwa na malengo maishani basi kuna watu watakao kuwekea malengo, koma, mtendaji na mtekelezaji wewe, na faida itawarudi wao. Usipokuwa na malengo maishani, kuna watu watakuwekea malengo, utake hukutaka, watakuwekea malengo. Mtendaji na mtekelezaji wewe, faida inawarudi wao. Andika kichwa cha habari. Sababu zinazopelekea asilimia kubwa ya watu kutokuainisha malengo yao kimikakati.
Kutokuainisha malengo yao.
Kimikakati. Sababu zinazopelekea asilimia kubwa ya watu kutokuainisha malengo yao kimikakati. Jamani, ni kichwa cha habari, sio maelezo. Kichwa cha habari ni bora ukakiweka kwenye box. Na kutokuainisha. Kutokuainisha. Sababu zinazopelekea asilimia kubwa ya watu wasiainishe, kutokuainisha malengo yao kimikakati.
Ukiandika vizuri, umepanga daftari lako vizuri, unaelewa vizuri. Kama hukupanga daftari vizuri, ndugu yangu, utakuwa ni tatizo, hutoelewa. Sababu unaweza ukafikiria kichwa cha habari ni maelezo, au maelezo ukafikiria ni kichwa cha habari. Tatizo. Vichwa vya habari huja vikazaa watoto. Sasa ukifikiria mtoto wa kichwa cha habari ni kichwa cha habari kinajitegemea, umeshagonga ukuta. Kichwa cha habari kinazaa watoto, yani watoto vichwa vya habari, kwamba hivi vichwa vya habari vidogo vinamtegemea mkubwa. Na kabla ya kuvifikia hivi vichwa vya habari vidogo kumtegemea mkubwa, kunakuwa kuna maelezo fulani. Kwa hiyo ukiwa umefikiria kwamba hiki kichwa cha habari kidogo kinajitegemea, yani kinalingana na yule mkubwa, tujalie yule mkubwa ambaye ni mzee wao, yeye ni namba 5, hiki ukakiweka namba 6, umegonga ukuta. Na huku tukielewa kwamba kichwa cha habari kinaweza kikazaa watoto waliokuwa sio vichwa vya habari. Ndio maana tunakuwa tunasema ingia ndani, toka nje. Sasa hivi ni walimu wachache wenye kuyafuatilia hayo. Ndio maana elimu, kiwango cha elimu kikawa kimekuwa chini. Unaenda kumkuta mwanafunzi wa form 4, nipatie daftari lako, alivyoandika unakosa kichwa cha habari ni kipi na kichwa cha habari si kipi. Unamuuliza walimu wakija, sababu utatizama madaftari yake mengi au yote. Walimu wakija wanakufanyieni imla, nyinyi mnaandika, anasema wanaandika ubaoni. Msiba. Tuandike. Huko tutokako tumesoma kwamba asilimia kubwa ya watu hawana malengo maalum, hawana malengo yaliyoainishwa. Na tuliambiwa kwamba kauli hiyo haina maana kwamba watu hao hawana malengo kabisa.
Na tuliambiwa kwamba
Anza kutaja mengi, nisije nikataja mambo kaandika tofauti na uhalisia, sababu sikumbuki nimesema nini. Taja uliyoandika wewe.
mwanzo kwa mkono taja hapo
Wewe ndiye uliyeandika, wewe ndiye umeuliza. Utaje ulichokiandika wewe.
nianze mwanzo.
Oho. Utasaidiwa vipi sasa?
Endelea.
Eh? Kuna nini huko Bimko?
Humo imeishia kwamba
Taja. Kabla ya hapo kuna maneno mangapi? Taja karibu matano.
yaliyoainishwa na tuliambiwa kwamba kauli hiyo
Eh?
huko tutokako tumesoma kwamba asilimia kubwa ya watu hawana malengo yaliyoainishwa na tuliambiwa kwamba kauli hiyo.
Haijamaanisha kwamba hawana malengo kabisa. Jamani, mimi notice zangu ni za Kiarabu. Nasoma na kutafsiria moja kwa moja. Ndio maana anakuwa.
Nukta. Ieleweke wazi kuwa kiumbe yeyote aliye hai hakosi malengo, ila malengo ya walio hai yamo katika makundi mawili. Nukta mbili. Yamo katika makundi mawili. Nukta mbili hizi si mnazikumbuka? Baada ya hapa tunafanya nini? Baada ya nukta mbili tunafanya nini? Kawaida tunataka kupanga daftari, eh? Tunashuka chini halafu tunaingia ndani. Moja, lengo la kumfaidisha yeye na kuwafaidisha walimwengu. Koma. Namba mbili, urudi kule iliko namba moja uandike sawa sawa na namba moja. Lengo analodhani la mfaidisha yeye na hali ya kuwa kijamii halina faida yoyote kwake wala kwa jamii. Nani atatupatia mfano wa hii pointi ya pili? Naomba simu iliyoko jirani, simu ya mtu iliyoko jirani kati yenu nyinyi wenye simu kubwa. Nani atatupatia mfano? Nani atatupatia mfano unaowakilisha hiyo pointi ya pili? Nani atatupatia mfano unaowakilisha pointi ya pili? Nani atatupatia mfano unaowakilisha hiyo nukta ya pili? Nani atatupatia mfano unaowakilisha nukta ya pili?
Patia story.
Ya story. Huu mfano hauwakilishi vilivyo sababu inategemea na story. Kiuhalisia hata hiki tunachokifanya hapa ni story. Hata hiki tunachokifanya hapa ni story. Mvuta bangi. Tumeelewana? Si anaenda kununua bangi anafikiria kuna faida inamrudia yeye. Muuza unga. Si anaenda kuuza unga anafikiri kuna faida inamrudia yeye. Allah tuepushe wanetu wanapotuendea kinyume katika yale tunawaelekeza. Wanatuendea kinyume, tukiwaelekeza tunawaelekeza kwenye lengo. Wakituendea kinyume wanaliacha lengo letu, wanaenda kwenye lengo jingine. Wao hufikiri kwamba yale yanawafaidisha. Mume amwendea kinyume mkewe, na kinyume chake hivyo hivyo. Mwizi, almuradi hali ndio hiyo. Weka nukta. Tumeweka nukta. Andika. Yaeleweka wazi kwamba
Ya tatu, turudi kule.
tunarudi nje. Tulikuwa tumeingia ndani, tunarudi nje. Yaeleweka wazi kwamba mfano wa pili ulioko hapo juu hauna faida, na kinyume chake mfano wa kwanza ulioko hapo juu ndio wenye faida. Ni bora ukaniuliza mimi.
Na kinyume chake.
Mfano ulioko hapo juu, mfano wa kwanza ulioko hapo juu ndio wenye faida. Nukta. Sasa kauli ya kwamba, andikeni jamani. Sasa kauli ya kwamba asilimia kubwa ya watu huwa haiainishi malengo yao kimikakati. Sasa kauli ya kwamba asilimia kubwa ya watu huwa hawaainishi malengo yao kimikakati, koma. Utanisamehe, nakusudia koma ya Kiingereza, sio koma ya Kiswahili. Tayari umeweka koma?
Nasoma Kiingereza na Kiswahili.
Ya Kiingereza ni hii na ya Kiswahili inaonekana ni tu. Si ukome. Tayari eh? Haya. Kauli hii inawahusu wenye malengo ya kuwanufaisha na kuinufaisha jamii.
Ya kuwanufaisha na kuinufaisha jamii. Sasa nitajua nini? Ndio nini? Siulize.
Hapo acha tena kauli
Inawahusu wenye malengo ya kuwanufaisha na kuinufaisha jamii. Tayari jamani? Tujaribu kupasoma, tutizame kama pana make sense, tupasome kama pameingia akilini. Kama hapajaingia akilini kwa baadhi ya watu, tuwafahamishe. Nani amepaelewa? Hapana utata kwake. Tunaenda taratibu, mwendo wa kinyonga humfikisha mtoni akanywa maji na akarudi kwa wanawe. Na mdudu chungu vivyo hivi. Ulazima wa kukimbia kama farasi haupo, ila ulazima wa kufika yaliko maji tukanywa ndio uliokuweko. Ehe.
Umetuambia tusome.
Sikusema tusome. Nilisema nani amepaelewa. Hilo ndio litalolazimisha mtu kusoma. Kuna mwingine anaandika huku anayatafakari, anajua kwamba hii mbona sielewi. Na tuwe na huo tuhame katika kusoma baada ya kuandika. Tuhamie katika chumba cha tukiandika huku tunasoma. Na kuna mtu hajaelewa hapa. Mimi wanafunzi katika kuwatoa kwenye hali ya wasome baada ya kuandika, nakuwa nawapatia kazi. Namwambia andika ukurasa huu, anaandika ukurasa. Lete nisahihishe, analeta na utizama ukurasa we, halafu namwambia nenda ujisahihishe uje unioneshe makosa. Utashangaa huyo anakuja kuna makosa matano. Sasa kwa nini ukayaandika?
Hapo hatujaelewa.
Wapi?
Sasa kauli ya kwamba asilimia kubwa ya watu huwa hawaainishi malengo yao tumekataa. Kauli hii inawahusu wenye malengo ya kuwanufaisha na kuwanufaisha jamii.
Wenye malengo ya kuwanufaisha na kunufaisha jamii, sio na kuwanufaisha jamii.
Kuinufaisha.
Haya, huyu hajaelewa. Mwingine nani hajaelewa? Mwingine nani hajaelewa?
hapo hapo hapajaeleweka. Hapo hapajaeleweka.
Wa pili huyo. Watatu? Na? Watatu ni nani? Watatu ni nani? Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ithnani la yataalamani, watu wa aina mbili hawapati maarifa, wanakufa ni wajinga. Almustahi, mwenye kuona haya, kuonekana kwamba hajaelewa. Wa kwanza huyo, na wa pili almustakbir, mwenye kibri. Ukienda kusoma pale watu wanakaa chini, ukienda kusoma pale ustadhi mwenyewe hapigi pasi. Soma pale, nasubiria yule mwingine atakuwa anaendesha gari.
Matokeo yake anafariki, hakuna ustadhi anaendesha gari. Kuna makundi mawili jamani, haya hapa. Kundi ambalo lipo sambamba na ambalo halipo sambamba. Ambalo lipo sambamba na lisilo sambamba ni lipi? Nani atatueleza makundi haya mawili kwa mujibu wa tulichokiandika?
Ambalo lipo sambamba ni lile ambalo linamnufaisha yeye na jamii.
Tumeelewana? Tumeelewana? Kwa hiyo hawa tunawaondoa kabisa, hawahusiki na hii kauli. Hata kama watapanga malengo yao kwa mujibu wa mikakati. Tizama, wezi wanafanikiwa nini wezi wao? Walipanga lile lengo na wakalipanga kimikakati. Tunataka kwenda kuiba benki. Changamoto ni zipi? 1, 2, 3, 4, 5 naziorodhesha. Hizi changamoto tutaziondoaje? Iweko gari ambayo ya kukimbia sana, gari yenye uwezo wa kukimbia sana. Pili, ziweko silaha karibu 5. Tatu, bastola. Nne, wengine tuwatume wakapeleleze kwanza. Tano, hakuna uwezekano wa kushirikiana na watu wa benki ile wakatueleza muda gani bora tuje. Sijui tunaelewana? Ni mkakati. Na wakafika benki wakachukua hao, wala wasionekana. Walipanga lengo lao kimikakati. Tumeelewana? Wanafikiri linawanufaisha, lakini kiuhalisia wrong. Tumeelewana mpaka hapo? Hawa hawahusiki na hiyo kauli. Upande wa pili, kinyume chake, washikaji wana kijiwe pale. Jana walikuwa wamekaa, juzi walikuwa wamekaa, leo wamekaa, miaka yote wanakaa hapo, hawana wanachokiingiza wala wanachokifanya. Hawahusiki na hiyo kauli. Wenye kuhusika na hiyo kauli ni yule anayepanga mkakati. Nataka kuoa. Je, hilo lengo halimnufaishi yeye? Jamii hainufaiki? Inanufaika. Nataka kuoa, lakini kwenye kuoa kwake hana mkakati. Anaenda kumuoa yeyote. Vigelegele siku mbili tatu, ngumi ngumi ngumi. Ndio tukaambiwa kwamba wengi hawana malengo wakaiainisha kimikakati. Sijui tumeelewana jamani? Nataka kutengeneza duka, ananufaika na jamii itanufaika, lakini duka lake alilolitengeneza ni la vitumbua, anakaanga nyumbani. Uuzaji wake anauza vitumbua vitumbua, soko aliloliainisha Msasani kwa mawaziri. Waziri gani atamnunulia vitumbua? Tumeelewana jamani? Hakupanga mikakati soko lake liwe wapi. Kaacha Manzese huyo Msasani. Mwisho anarudi, sikuuza hata kimoja. Anarudi nyumbani jioni. Kesho asubuhi Msasani, vitumbua vitumbua vitumbua. Hakuuza tena. Kesho kutwa hivyo hivyo. Anaanza kulaumu basi mtaji wenyewe, vitumbua watoto wanavila tu vitumbua, vikirudi kule watoto wanakula, sipati faida. Hata ulipomuuliza vitumbua vyako vipi? Ah, Msasani. Una nini? Nani atakununulia vitumbua Msasani? Mmenielewa jamani? Hiyo kauli imeshaeleweka. Watu wengi wenye malengo hawaainishi malengo yao kimikakati. Wanakusudiwa tu wale wenye malengo ambayo yanakubalika kidini na kijamii. Wale wenye kuiba, wahalifu wote duniani, Wanafikia malengo yao kwa kutumia hili hili somo. Na wale wenye malengo yao ya kijamii yanakubalika kidini na kijamii wanafikia malengo yao kwa kutumia hili hili somo. Je, tulichokiandika kimeeleweka sasa? Eh? Kwa hiyo mtu asije kafikiria kwamba huu msemo unawahusu wale wa kijiweni. Hapana, unakuhusu wewe ulianzisha madrasa. Ndio maana ukaona siku zote madrasa haina mwelekeo. Ndio maana ukaona siku zote msikiti hauna mwelekeo. Mkabahatika wakaja wakatoka watu duniani wakaja wakakujengeni msikiti, pa umeota. Miezi mitatu koki zinaanza kunani, msikiti unachakaa na nini. Sijui tumeelewana. Tizameni wenzetu upande wa pili. Wanaanza na turubai. Ameokoka, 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 ameokoka. Hao wanaenda nyumbani. Tena kesho, ameokoka, tena kesho. Unashangaa foundation hiyo. Shangaa kuta hilo. Unashangaa wanasonga mbele. Msikiti wetu ule ulikutwa bado upo upo tu. Tumeelewana jamani? Haya. Kila chochote unachotaka kukifanya ukiwa huna maarifa ya jambo hili utajilaumu na utawalaumu watu. Nukta. Na. Nimesema nukta. Mumeweka nukta tayari. Tunaandika sasa. Baada ya kuyaeleza hayo, sasa tunaziandika sababu zinazopelekea watu kutokuainisha malengo kimikakati. Sasa tunaziandika sababu zinazopelekea watu kutokuainisha malengo yao kimikakati. Weka nukta mbili. Kule tulisema moja, hapa tuseme A. Lakini unasema A, pigia hiyo A duara, halafu andika hofu. Andika hofu. Sababu ya kwanza yani ni hofu. Tumeelewana jamani? Haya. Hiyo hofu ipigie mstari sababu ni kichwa cha habari kidogo. Tayari? Hicho ni kichwa cha habari kidogo. Ni moja ya sababu. Andika hivi.
Mbele yake, mbele yake au
Chini yake. Sababu ni kichwa cha habari na maana tutaandika chini. Na unapoandika chini jitahidi kadri ya uwezo uingie ndani.
Kichwa cha habari hofu kimeanzia huku kaingia hapo, kaanza kuandika katikati ya neno hilo, utakuwa unaenda unarudi huko. Tumeelewana? Hofu ndio adui mkubwa sana wa mwanadamu kuhusu malengo. Hofu ndiye adui mkubwa sana wa mwanadamu kuhusu malengo. Watu wengi wamekuwa na hofu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mkuu, alhamdulillah, za huko tupo imara. Aha. Niwape simu? Ndio nasema niwape simu tena, si tatizo, tutakusubiria. Mpatie simu, si tatizo. Hata kama mtaenda faragha, si tatizo. Huku hilo linaendelea. Mwingine anaweza kauliza swali kama analo, tupate kufaidika na muda. Nani mwenye swali? Nani mwenye swali kama analo? Umemaliza bi mkuu? Naam? Tumesita wapi?
Hofu ni adui mkubwa wa mwanadamu kuhusu malengo. Watu wengi wamekuwa na hofu.
Ya kukabiliana au ya kutengeneza malengo makubwa. Watu wengi wamekuwa na hofu ya kutekeleza malengo makubwa, wakahofia kwamba
Mwalimu, samahani,
na
naishia hapo
watu wengi
ya kukabiliana,
au ya kutengeneza malengo makubwa,
ya kukabiliana halafu ya kutengeneza.
au watu wengi wamekuwa na hofu ya kukabiliana au kutengeneza malengo makubwa, wakihofia kwamba hayo malengo hayatozaa matunda, kwamba lazima watafeli tu kwenye lengo hilo.
Sisikii?
Lazima watafeli.
Lazima watafeli tu. Koma. Yaani fikra na kujia, lakini ukaona hili nitafeli tu, niachane nalo. Tumeelewana? Tumeelewana? Koma. Au waka nini jamani? Si mnasema
Tushaandika watafeli tu kwenye lengo hilo.
ni sawa sawa, kwani ambaye aliandika hilo na ambaye hakuandika hilo hakuna kitu kilichobadilika. Hiyo hilo ni kwamba ni taukidi, unaweka mkazo. Koma. Au wakahofia kwamba hawana maarifa na jambo hilo, yani jambo ni geni kabisa kwao wao, au wakadhani kwamba katika kuliendea hilo jambo yanaweza kutokeza mambo ambayo kuwa hawajui, wakashindwa kuyatatua.
Au wakadhani
Kwamba katika kuliendea, tujifundishe pia kuandika spidi, katika kuliendea jambo hilo, kulitekeleza, watakumbana na mambo ambayo watashindwa kuyatatua. Tayari? Weka koma.
mi bado.
Basi fanya haraka ndugu yetu.
Watakumbana na mambo, watakumbana na mambo ambayo watashindwa kuyatatua.
Eh? Yatajitokeza mambo waliokuwa hawayajui wakashindwa kuyatatua.
Rudia mara pili.
Ndio niambie upo wapi ili nikuelekeze. Na mbi mkuu.
Kuiendea jambo hilo kulitekeleza, watakumbana na mambo.
Yatayojitokeza na mambo hayo hawayajui. Mbona mnatizamana? Ni kitu kimoja. Wakashindwa kuyatatua. Nimejua kwamba nimekuwa tofauti na nyinyi, lakini ni kitu kimoja. Watakumbana na mambo wasiyoyajua, watashindwa kuyatekeleza. Nimeongeza ambayo ndio hiyo hiyo. Tayari eh? Tayari. Koma. Hofu ya kwamba hiyo fikra itakataliwa. Mtu ana fikra anashindwa kuileta, eti itakataliwa fikra yangu, haitokubalika ndani ya jamii, kwa hiyo nitakosa wasaidizi. Vipi? Umebaki nyuma tena?
Unaongelea tatizo.
Ruka, utaandika baadaye. Jitahidi uandike. Halafu badala ya kuuliza unatizama tu hivi.
Na muda unaenda wakati unatizama. Hapo hapo umekwama, unaulizia kabisa, sio utizame. Umeandika nini ili usaidiwe?
Endelee.
Haya. Nyinyi mmemaliza? Neno la mwisho umeandika nini?
Utakosa wasaidizi.
Koma. Ubaya wa hofu unaweza hata mtu kumpelekea, unaweza kumpelekea mtu. Ubaya wa hofu unaweza kumpelekea mtu akayaogopa hata mafanikio, kwamba nitapofanikiwa wataniroga.
Tuandike hivyo hivyo.
Andika hivyo hivyo,
Watakapofanikiwa
Wataniroga
hivyo.
andika hivyo hivyo. Huniamini nini Bisafina? Mimi nimewahi kukutana na mwanafunzi wa chuo kikuu, mtoto wa kike wa Kinyaturu. Nilikutana naye chuoni, chuo kikuu Iringa. Nilikuwa natoa mhadhara kwa wanafunzi wa chuo kikuu. Aliuliza maswali mengi, tena maswali yote yanaingia akilini. Alitoa michango mingi. Baada ya mhadhara nikamuuliza mkuu wa wanafunzi Waislamu, simjui aliyekuwa akiuliza maswali, wamevaa niqabu, wote wamevaa hijabu nyeusi, sijui ni nani. Nikauliza baada ya mhadhara, mkuu, naomba uniulizie yule aliyekuwa anatoa michango na kuuliza maswali mengi. Wanapotoka hivi tukakutana nao mabinti wane. Nikamuuliza, vipi wewe umewahi kupitia madrasa? Kaniambia mimi nimepitia madrasa, kwetu si rahisi mtu apitie. Kwenu wapi? Akasema kwetu ni Arusha, lakini mimi Mnyaturu. Nikakubali kwamba ni kweli. Nimezaliwa na nimekulia Arusha, lakini wazee wangu wote Wanyaturu. Mbona we mzuri sana, ulifikia kiwango gani? Akaniambia nilikuwa naendelea vizuri sana, lakini nilisita nilipofika kiwango fulani. Hajaniambia kiwango chenyewe. Kwa nini ukasita? Akasema nilikuwa naogopa watu wataniroga. Sijui umenielewa Bisafina. Ndio kilichopelekea asite kuendelea na dini. Asoma udaktari hapo alipo, nursing. Angechanganya huu udaktari wake na qala Allah, qala Rasul, habari ni nyingine Bisafina. Habari ni nyingine. Ukiwa na qala Allah, qala Rasul, amesema Allah, amesema Rasul, halafu wewe ni daktari, habari ni nyingine. Unakuwa unawasaidia wagonjwa vizuri. Akija mgonjwa unamweleza dawa ni sababu tu ya kupoa, lakini anayeponya nani? Sababu watu wanaingia kwenye shirki kufikiria kwamba dawa inaponya. Allah ndio mwenye kuponya. Wangapi wameonana na madaktari bingwa na wakafa? Unakuwa unawajenga watu tauhidi. Ilikuwa madaktari ndio waisome dini wakafundishe tauhidi maspitalini. Maana huko maspitalini katumia dawa hii, katumia ile, katumia ile, imefeli. Mara anaanza kufikiria waganga. Sijui tumeelewana? Hana tauhidi. Anaenda kwa mtu anaitwa fundi. Eti twende kwa fundi, twende kwa mtaalamu. Unaweza ukafikiria ni fundi baiskeli.
Ukashangaa mtu yupo hospitali, watu wamemwendea kwa fundi, wakaja na dude wakalifunga kiunoni, bonge la mdude. Matatizo. Mmepaelewa? Maana hii kamera inadai kwamba mzigo ni mkubwa, inabidi upunguzwe. Kwa hiyo sitaweza kuendelea mpaka nipunguze. Maana ninaposomesha hili somo kwenu nyinyi nimelisomesha tofauti na ninavyokuwa nalisomesha.